Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king.
Okay, mi naitwa Karash. Na stay Eastlando. Natoka place inajiita Urush, H-Town, Huruma Massive. Lakini sasa juu ya kusaka jo inabidi jo nimevuka Thika Road hapo hivyo KU, nafanya na hizi mat za 45.
Naitwa Rocky. Mi ni donda wa Honcho Boomerang, gari kubwa. Eh? Gari huogopwa Kahawa. Ikionekana tu azin kila mtu anaogopa. Unacheki.
Inabeba route KU. KU Kahawa, Shuge, Tao.
Azin nikifika hivi stage kuna watu wanaidai. Unajua hii hujaa haraka. Si kitu ina mdogo mdogo. Ni kwa sababu ya crew. Dere hapo, donda wangu hapa, mwingine hapa. Eh? Ndio tunasumbuana. Sasa unajua huko Kahawa ni vile ukifika hivi, ukisumbuana stage, mtu anataka hiyo gari inajaa haraka. Ana time zake. Unajua wase wa Kahawa ni wale watu mataima. Hataki kurelax, kutulia tulia tulia pale.
Knowledge is king. Knowledge is king. Knowledge is king.
Manze jo, sasa unacheki hiyo sasa, hiyo hewa jo ndo inafanya jo ma client jo wanatambua hiyo ndai jo. Hiyo ndo lugha yangu ya biashara brother. Hii hustle yangu kitu yuni nice ni hii. Ni ati ukirise na uombe saa jaa lazima itajipa, uradi lazima itajipa. Umeingiza shughuli, umeingiza jioni jo lazima jo utatoka na kakitu brother. Okay, kuna time shughuli inakuanga mbaya, unapata maybe mmedandiwa, mmetupa idhaa, unapata saa do za ganji za mwenye gari jo inakuwa ni blanda kuwai. Haya, na unajua hasla kama umechorwa maganji ukizihata, unajua pia donga bado pia anazihata.
Kazi yangu mimi napenda chapa chapa flows, kuona mademu na cheki. Ndio hiyo na cheki. Sasa ni day by day unakutana na mauso mapya mapya. Eh, alafu azini madinga zikam unasikia iko hivi. Rocky anataka kwenda kwa hii mat, Rocky anataka hii na hii na hii. Unacheki. Na azin crew yangu vile iko ni noma azin. Kila azin madere wengi niseme mabosi wengine madinga zingine wanazidai si tuende kwa hizo magari.
Okay, hii hustle unajua ina depend bado pia na idhaa yako venye imeanza kuanzia ngware. Idhaa ikianza fiti, shughuli iko BA, kama weekend unaweza toka hata na mbuku tatu. Na ikiwa mbaya zaidi unaweza toka na ka 15, 1.5 brother.
Niseme challenge za niseme kama niseme mat ni mob tu. Kama tufike hivi Kahawa tupate kama gari ni tano. Sasa itakuweka hapo. Unaweza kaa hapo like 2 hours ndio ubebe. Unacheki. Lakini azin kama azin niseme kama ndio ina grow. Niseme ile mamta yetu huko chini kwa mademu mademu hivyo mapang pang. Wengi wao na gari. Sasa ma student ndio hujaza madinga hapa sana. Ma uni.
Mimi nimekemba mayutu wengi jo amefanya kumanyuria juu ya watu manguna jo. Sasa ikifika ni story ya madem, issue ni mbili. Ni either mademu wa kumade ama wa kuokoe. Wa kukumada ni moja. Ukijifanya unadunga hapo, unacheza huku, unacheza kule, unajua kuna maugonjwa jo brother. Wewe utabaki umemanyuria. Haya, ukimaintain mmoja ama wawili, itabaki huo mmoja ndo amekukeep safe, hautafanya kucheza mingi ati huku kule huku kule. Uta maintain na yeye na nakwambia life yako itakuwa fiti. Mimi nime maintain na mmoja jo brother, mmoja jo.
Challenge kubwa. Mdemo anaweza kuja kurusho, ni aje? Leo mimi sina do. Sasa kesho pia utakuja umbebe pia, si ndio? Ukwe mabeshte. Hivyo ina roll roll hivyo unaanza kuwa na hivyo. Wanakuambia ni aje, sinaweza pata namba yako. Hivi na hivi na hivi. Unakonga. Unaona unajuaga tu hivyo. Una pack ma CD, niseme condom, in short, si ndio? Ndio tusipate hizo vitu mangwengwe, vitu kaa hizo. Zina niseme kama mambo ya ball zingine kama tume transmit kuna pill pia. Nacheki. Sasa ni hivyo tu.
Okay, unajua siku hizi life ni poa sana juu kuna vitu zinaitwa CD, unaona? Sasa hiyo inakuanga bumper naye sana na mimi humwambia okay, nampenda lakini siwezi taka acheze flat ati aanze kuniambia ati ako pregnant oh, na yeye na tujapanga. Lazima tuende step by step. Ile life ukijifanya kukimbilia, wewe ndio utaumia.
Na shout out kwa DJB na boy wangu Moha hapa, Karash, Joginda, Jack B hapo, Tocho pia, genge kubwa, na gari yangu ni Honcho, gari noma zaidi.